Tukianza ni kwa watu wanne akiwemo afisa wa polisi wameuawa na wengine 11 wanauguza majeraha kufuatia mlipuko uliotokea katika hoteli moja kaunti ya Mandera siku ya Jumatatu asubuhi. Kamanda wa polisi kaunti ya Mandera Samuel Mutunga amethibitisha tukio hilo akisema wahusika walitega kilipuzi ardhini majira ya usiku.
Shambulizi la Jumatatu asubuhi katika hoteli ya Mama Samaki katika kaunti ya Mandera limewacha wakazi wakiwa na hofu. Kilipuzi kilichokuwa kimetegwa ardhini katika hoteli hiyo kilisababisha vifo vya watu wanne, miongoni mwao maafisa wa polisi. Kamanda wa polisi katika eneo hilo Samuel Mutunga alisema watu wawili kati ya waliojeruhiwa wamo katika hali mahututi na wamesafirishwa kwa ndege hadi jijini Nairobi kwa matibabu maalum.
We managed the situation. We were assisted by KDF, fighting units. We cordoned the area and then we took some of the injured. We had a total of 15 injured people, and in the process of taking some to the hospital, including police officers, we lost two at that particular moment, one officer and one civilian. And as they were being attended, we also lost other two police officers.
Wengine waliopata majeraha madogo madogo wanauguza majeraha katika hospitali ya matibabu maalum katika eneo la Mandera.
We have launched investigations, and I'm assuring you, we are going to bring these perpetrators to book. We have lead. Our team, DCI team, have got some crucial leads which may make our investigation a success.
Wakazi wameshauriwa kujiepusha na mikusanyiko na pia kutoa taarifa kwa umma kuhusu wale wanaoshuku mienendo yao.
Let them give us information. This one, if we had an information, we could have saved the situation. And we don't, we avoid routine.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mongai.